Yamebadilika, mapenzi yamekuwa mchezo wa maumivu. Shamba wapo wanaishi kwa siri za usiku, nyuso za furaha, mioyo imevunjika. Wapo waliouza penzi kwa
Ah, mwanangu mkubwa. Sijakuona Amina wewe. Mara ya mwisho nakumbuka uwanjani kule kwenye mechi ya Ngenge United na Gereji.
Uwanja mkubwa.
Uwanja mkubwa. Pale kuna mtu alikufa chuma tatu. Ndio siku hiyo mara ya mwisho nawe kuonana tena. Ila ndugu yangu sio mbaya.
Hmm?
Mambo sio mbaya. Yaani vitu kama hivi wachache tunavyo. Sasa hapa nyumbani kwako kuna kuku wa kienyeji hapa. Sasa sijajua hiyo ni dada yako au ni shemeji yako. Niambie ndugu yangu.
Samahani sijakuelewa. Maana kwa kienyeji sijakuelewa.
Ah, kuku wa kienyeji hujaelewa eh? Yaani namaanisha humu ndani kuna mgeni humu mpya mpya. Sasa sijajua yule ni dada yako au shemeji yako.
Kwa kienyeji.
Niambie.
Ah, yule dadangu kaja jana.
Dada yako katokea huko kijijini huko.
Kijijini.
Anaonekana kabisa yule ni mtu wa kijijini kwa sababu wana kodi zao wale. Ukiangalia kabisa huyu ni mtu wa kijijini. Sasa kuna jamaa mmoja ana vipulipuli. Anajifanya sana anajua kuimba nyimbo. Sengeli, nyimbo zetu za sasa hivi sengeli.
Msanii.
Ananyapia nyapia sana hapa mtaani kwako.
mapenzi ya siri yameivunja familia. Shamba
Hebu samahani, nini maana ya kunyapia? Maana sikuelewi ujue ndugu yangu.
Anamfukuzia, yani anamfukuzia huyo dada yako huyo. Yaani hapa ruti za hapa haziishi. Anapita sana hapa. Kwa hiyo kuwa makini. Anawezekana akapita naye muda wowote. Mimi nakupa umbea mdogo tu kwa sababu mimi muda mwingine fundogulo sina. Mimi ndo kiroporopo. Baadaye bwana, kutaka huyu vizuri nitakwambia. Bwana, sawa bwana, ndugu yangu baadaye.
Hivi mdogo wangu ana akili kweli? Kaja jana tu.
mtaa una macho lakini haoni, kila kona kuna vilio vya kimya. Marafiki wanageuka madui kwa tamaa zilizojificha moyoni.
Naitwa Zuchu Sungura, kiboko ya mjagula, navalisha vikaptula, nafanya kama sungura. Shika huko hapo hapo hapo, uya uya iya iya yo bebe, shika huko hapo hapo hapo, uya uya iya iya yo. Abuli chi chi chi, abuli cha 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 cha, abuli chi chi chi, nimewachapa chapa.
Dada uko vizuri wewe?
Karibu mdogo wangu.
Kia Mungu kama kawaida yako.
Za kupendeza.
Ah, safi. Kama kawaida yangu. Na uzuri unachangia.
Niambie mdogo wangu.
Ah, sasa dada. Mimi nimekuja kujadili lile jambo langu.
Lipi hilo? Baili au apeleki moto?
Hajiwezi kitandani. Yaani ni mdebwedo. Hamna kitu.
Umeamini maneno yangu eh? Mimi nilikwambia mdogo wangu, sharti ya kubeba ndoo uwe na kidumu.
Kidumu tena. Alafu sasa mpaka atumie vidonge ndio kunaamka na anaweza kufanya kazi. Shughuli shughuli.
Tafuta mwanaume mwingine, lakini mume wako asijue.
Hapana. Mimi siwezi kumsaliti mume wangu na kila siku waga nakwambia. Yaani kwenye swala la kumchiti mume wangu. Hilo hapana dadangu, utanisamehe.
Mimi ndio ushauri wangu. Sasa bwana apeleki moto, kuna kazi tena hapo?
Kuna kungwi pale mtaani anawapotosha wake za watu kwa maneno matamu ya usiku, wanamkumbatia adui wa nyumba. Wanawake watu wanapotea, biashara maumivu ijanza.
Na mama nalia kimoyo moyo, kwa nini jamii imekuwa hivi? Wengine wanacheka pembeni, wengine wanachochea moto. Uongo ukivaa sura ya ushauri.
Oh, shakula kavimbirwa pale, analala ujinga. Wewe nyenyuka hapo.
Kumekucha makelele. Kwani upoje lakini?
Mimi na makelele. Unaona unaongea ujinga. Nyanyuka, mimi njaa inaniuma sasa.
Shemeji, sitaki usinisumbue.
Mimi nisikusumbue wewe. Mimi nisikusumbue wewe Konkodio Madonna. Irregular shape, check this what I be talking about. Very sorry, not late chungu za paundi 394. Nisikusumbue. Watoto 2015 ndio shida yenu. Nyanyuka kalete maji ya kunywa ninyi ulete ugali hapa. Mimi nile.
Usiniamurishe hivyo, mimi sio mkeo, sawa? Ungekuwa una umuhimu wa kula, ungekula huko ulipotoka kunywa pombe, sawa?
Wewe mimi nakupiga kichwa.
Alafu mimi nakuangaliaga tu shemeji, sawa? Sitaki usumbufu.
Unaondoka.
Bado nipo.
Unataka unipige. Sasa kama mmepanga mimi nisile kwa sababu ninalewa, naambiaje? Pangeni hivyo hivyo, mimi siendi popote. Nalala hapa. Sijui nilale hapa. Oh, hapo silali. Nilale kwenye alipolala mwenye roho mbaya. Nalala hapa. Kaeni hivyo hivyo, si mnakula ujinga. Nalala hapa. Mimi nalala hapa hapa. Sichanganye. Hapa hapa mimi nalala vizuri. Mbona mmepanga? Pangeni, mimi nalala hapa. Na siondoki hapa leo. Kuleni na iko kitanda chenu basi. Na nalala hapa. Jinga.
Mke wangu,
Ambie mume wangu.
mimi naenda kazini.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Bye.
Yule jamaa anamfuatilia dada yako. Yaani hapa ruti za hapa haziishi. Kuwa makini, anawezekana akapita naye muda wowote.
Vipi mume wangu? Kuna kitu umesahau? Shajua utaondokaje bila kunywa chai mpenzi? Karibu nikuandalie chai afu ndo utaenda kazini.
Shida sio kunywa chai. Lakini ninarudi hapa kwa kitu kimoja tu. Nilikuwa nakuuliza, mdogo wangu alishaamka au bado amelala?
Amelala, yupo chumbani kwake.
Sawa, mimi naenda kazini. Ila akishaamka mwambie asitoke bila ruhusa yangu.
Asitoke.
Kama ulivyosikia, asitoke bila ruhusa yangu.
Sawa mume wangu. Embombo ingafu.
Niambie.
Leo hapa tunakula nini?
Kuhusu kula hata usijali, maana kila kitu kipo.
Kila kitu kipo eh? Sawa.
Baby, kuna mtu anagonga nje.
Usijali, namjua.
Sawa, kama unamfahamu ndo nenda kamfungulie mlango.
Kuwa na amani jamani, mbona hivyo?
Unanichanganya ukiniambia kwamba mtu unamfahamu alafu unashindwa kwenda kumfungulia mlango. Au ni bwana wako ambaye ndo anagonga mlango?
Imekuwa hayo tena. Kwa hiyo unataka nikafungue mlango, si ndio?
Ndio.
Nikafungue mlango.
Yeah.
Sawa, nitaenda kufungulia mlango. Ila wewe nenda kajifiche.
Nikajifiche? Unamaanisha nini yani?
Kwani si nilikwambia baina mimi na wewe siri? Au umesahau kwamba tulikubaliana nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia mtu anayegonga mlango unamjua, ina maana huyo ni bwana wako, ndo mimi niende nikajifiche.
Haijalishi. Kama unataka nikafungue mlango nenda kajifiche.
Sawa.
Pita.
Vipi shosti?
Poa, niambie.
Safi kwema?
Nahisi kwema.
Mbona makasiriko?
Kwani wewe tatizo makasiriko au tatizo kilichokuleta?
Sawa. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu kwenye moja na mbili kama unavyonijua. Nimekutana na Shinbeni. Amepoa vipi? Hivi Shadia, naomba nikuulize. Kilichokufanya wewe uachane na Beni nini? Yaani Shadia wewe ndio uliokuwa unasema kwamba Beni anakupenda, Beni anakupa mapenzi ya kweli, Beni anakuendo, Beni anakuhudumia. Sasa leo kiko wapi?
Hapo hapo umekutana na Beni amepoa, ulitaka nimpashe? Cha pili, kuhusu mapenzi moto moto kipindi ananipa nao ulikuwepo? Cha tatu, alafu kama alikuwa ananipa kila kitu, kwa nini wewe usiende kwake ili akupe?
Sasa wewe Shadia, naona unanitusi. Tena unataka kunipanda kichwani kabisa. Mimi nitoke hapa nikatoke na shemeji yangu. Yaani mimi nikatembee na Beni, si ndio? Mimi udugu wangu nakwambia ukweli, na nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Siku zote nakwambia ukweli nakupenda, eh? Sasa mimi nakwambia ukweli, rudiana na Beni. Beni ndio mwanaume sahihi kwako, lakini hao wengine wanakudanganya tu Shadia. Mwanaume sahihi Beni, eh? Mtoto alikuwa anakupa mapenzi mwenyewe. Kwanza sasa hivi umekonda dada, umekonda.
Hapo hapo.
Usininyamazishe, bado sijamaliza.
Tambua upo kwangu mimi, sio kwa kupiga kelele hapa, sio? Umenielewa? Kama ulitoka huko taratibu, basi naomba na hapa uwe taratibu.
Baby, kwani kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea?
Eti baby, muone unaye baby baby kitu gani? Kwa hiyo Shadia shoga yangu umeruka ndio umeamua uanguke kwa ukingasti, si ndio? Sasa huyu si mtoto mdogo kabisa wewe. Sipati picha tabi na kikutana naye. Sijui atacheka, sijui atalia.
Odi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo. Safi.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama.
Habari ya mjini?
Nzuri sana.
Ah, sawa, tuko safi.
Mimi nimekuja hapa nina changamoto kidogo na mwenzangu, na jua hiyo changamoto ambayo tunaipitia, nimeona mtatuzi sio mwingine bali ni wewe, kwa sababu wewe yule ndo mwanao, anakusikiliza kwa upana sana. Mama, mwenzangu saizi amekuwa na changamoto kubwa sana. Saizi amekuwa sio wa kutulia nyumbani. Saizi amekuwa mtu ambaye hanisikilizi. Amekuwa na vikundi ambavyo havimsaidii chochote na havina maana yoyote kwenye maisha yake. Na ninapomwambia ni ugomvi, ugomvi, ugomvi na hasira juu. Na hajaishia hapo. Jua hivyo vikundi, vitu ambavyo wanavyovizungumzia kwenye hicho kikundi chao, hakuna vya maana zaidi ya kutuzalilisha tu mama sisi wanaume zao. Yaani zile siri ambazo tuko nazo ndani, wenyewe wanaenda wanamwagiana pale, wanaume zao tunakuwa tunaanikwa. Mama, mke wangu amenizalilisha, amenizalilisha sana sana.
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa. Umekuja mbio mbio, yani unaingia ndani, yani kama vile unapita kwenye njia ambayo umeizoea. Sikiliza. Kuwa na heshima na adabu. Humu ni ndani kwa watu. Huyu ni mke wangu mimi. Ila nakuona toka umefika humu ndani nasikia kelele, si Beni, si Benadi, si kafanya nini, si hivi na hivi. Kwani wewe ndo mtumishi wa Benadi kuja kumwambia wewe, si ndio?
Kwa umetoka huko mwenyewe nginja nginja na kipenzi ni yako nini? Nikuone kwamba wewe ndo alishababi au ndo mwanaume kweli? Mpenzi mwenyewe ndo wewe, king'asi. Huyu si malio kabisa unamlea huyu.
Aisha, Aisha. Mapenzi sio umri, mapenzi ni hisia. Kwa naomba tusipangiane kuhusu hilo.
Sikiliza.
Kwa hiyo unanifukuza.
Sikiliza basi. Embo nenda.
Wewe. Koma. Yaani hapa naomba usinishike kwa sababu hapa nikiamua langu sio wewe wala wewe unayemwita mke wako anaweza kuliamua, sawa? Nilivyokuja hapa na ndo nitakavyoondoka, naomba usinishike.
Fanya haraka uende ukampelekee taarifa Beni.
Ehe, baba. Nani anakuambia utoke nje?
Alikwambia nitoke nje nani? Hivi kwa mfano ungekuwa wewe, ungeweza kuvumilia na maneno ambayo mlikuwa mnaongea hapa nje?
Unakumbuka mimi na tulikubaliana nini?
Uliniambia nini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulinidanganya mara ya kwanza, kuniambia kwamba upo single, afu kumbe haupo single, una mtu wako, si ndio?
Ulitakiwa ukubaliane na vigezo na masharti kama nilivyokuambia.
Singeweza kuvumilia kile ambacho kilichokuwa kinaongelewa hapa sebuleni. Beni ni bwana wako. Ndio kitu ambacho uko anaongelea hapa.
Da. Mwanangu, nimekusikia, nimekuelewa. Nitamuita. Nitakaa naye chini na nitamueleza. Na hisi ataishi.
Kwa sababu mamangu umeniahidi utalisimamia hilo, utajua jinsi gani ya kuiendo hii changamoto yangu. Mimi nitashukuru sana mamangu.
Haina shida babangu. Haina shida, ondoa shaka.
Sawa mamangu, nitashukuru sana.
Haina shida.
Haya mamangu, mimi nilikuwa nawaza niwahi ili niwahi kazini.
Sasa babangu, mbona haraka haraka? Subiri tupike.
Mama, najua na nimemisi sana kula hapa nyumbani, ila nina haraka, natakiwa niwahi kazini.
Nimeandaa ugali, ujue uko ndani ugali wa mtama na kuku wa kubanika.
Kuku
Na ugali wa mtama.
na mtama tena. Vitu vyangu hivyo kabisa mama.
Acha kabisa.
Ila yani hapa mpaka mate yamenijia mdomoni. Lakini mamangu, mimi nawahi. Mimi najua hapa nyumbani mifugo nayo ya kutosha.
Kede kede, bata, kuku, njiwa, yani kama kawaida.
Kwa sababu leo nimekuja nimekusurprise, sijakupa taarifa. Acha tu yeye ule mwenyewe.
Haya, msalimie bibie cha ukalange huo. Nitaongea naye atakwisha. Haya, ondoa wasiwasi.
Sawa, baki salama.
Haya.
Nakuona shemeji yangu mwenyewe. Vipi shemeji yangu? Unatoka wapi na jua hili Beni eh? Nakuona mwenyewe nginja nginja eh? Upo winja winja Beni, unatoka wapi na unaenda wapi?
Nipo harakati.
Mimi nimetoka zangu huko kwenye moja na mbili nimekutana naye nikasema ngoja nikuwahi hapa hapa. Wewe unaelekea wapi?
Aisha, nakwambiaga unapenda kuongea sana. Nenda kwenye pointi.
Yaani bwana leo Beni leo nimekuja na vitu vingine. Yaani japokuwa siku ile ya mwisho Paulo alinitimua, lakini leo mimi nikasema huyu nikionana naye sijali alinitimua, sijali nini. Beni mimi leo nimekuja na kitu kizito. Unajua kitu kizito? Yaani mimi nataka nikupe kitu kizito Beni.
Sema, nakusikiliza.
Kwanza nimeshajua changamoto ya wewe kuachwa na Shadia. Beni bwana, mimi kama unavyonijua Aisha mie, nimetoka hapa winja winja, nimetoka hapa nginja nginja mpaka kwa udugu wangu mwenyewe Shadia. Nafika pale naongea na Shadia, nje kimetoka kibaba. Kwanza sio kibaba, kijitu fulani tu kimekaukiana tu nyewe kipo kipo tu hivi, akionekana hata na muonekano wako. Kwanza akifanani na wewe, eh? Beni shemeji yangu wewe handsome, Beni wewe mzuri, ukivaa unajua unatupia. Lakini mtu ulokutana naye kule Beni mpaka naona aibu jamani.
Umesema umetoka kwa Shadia na umemkuta mwanamume.
Ndio. Nimemkuta mwanaume.
Kinachonishangaza, mimi sio mara moja nakwenda kwa Shadia. Na hata hivi safari yangu ilikuwa naelekea huko huko, sijawahi kumkuta mwanamume hata mara moja.
Yaani baada tu ya kuanza kusifia sifia yako kupamba pamba shemeji yangu Beni, nimeanza kuongeza mambo yako sifa sifa zako, ndio kimetoka kile kidume. Ina maana bila mimi kukusifia kidume kisingetoka. Na kinaonekana kina wivu kile kijamaa, kina wivu.
Sasa sikia, katika siku ambayo umeongea point ya Aisha ni leo. Leo ndo nathibitisha kweli wewe minuno. Fanya kitu kimoja. Mimi ngoja nielekee kwenye harakati zangu afu baadaye nitakutokea.
Kwa hiyo hapo una chochote kitu nipe?
Aisha, tutakutana baadaye. Nadhani unanijua vizuri. Hapa kidogo mambo yangu hayako fresh. Tutaonana baadaye. Hebu nenda basi tuonane.
Mwenzio ndo nimeamka hapa nina njaa. Mimi lakini sijala tangu jana shembeni, umeshindwa kunipa tabu kweli nikanue miguu. Ina maana ukashindwa kunipa tabu mimi nikanue miguu nile. Au hii taarifa nisingemwambia huyu. Na huyu itakuwa Shadi akamwacha kwa sababu sasa hivi hela hana. Beni lo una hela ndio maana umeachwa. Ila lo inaniuma.
Yeah. Mtaa umebadilika, mapenzi yamekuwa mchezo wa maumivu. Shamba wapo wanaishi kwa siri za usiku, nyuso za furaha, mioyo imevunjika. Wapo waliouza penzi kwa pesa, na wengine wakapoteza dira ya maisha. Mtaa una macho lakini hauoni, kila kona kuna vilio vya kimya. Marafiki wanageuka madui kwa tamaa zilizojificha moyoni. Kuna waliopenda kwa uaminifu, lakini wakalipwa kwa usaliti, na wengine wamebeba majeraha wasijue watapona lini. Pole pole dunia imebadilika, mapenzi hayana thamani. Kila mtu anatafuta nafasi yake bila kujali nani ataumia. Usiku wa machozi hauishi, mitaa imejaa usaliti. Chambela, tamaa zimevunja mioyo. Tunatafuta furaha, lakini tunaishia kuumia. Wapo wanaotafuta maisha kwa giza, wapo wanaopotea kwa ushawishi. Leo urafiki umejaa unafiki na mapenzi yamejaa mahesabu. Umbea umeharibu familia nyingi, maneno yakawa sumu ya roho.
Kila mmoja anajisitiri kwa tabasamu, lakini ndani anateketea kimya. Wengine walitamani maisha mazuri, wakajikuta wakiharibu kesho yao, na wengine wamebaki na majuto kwa maamuzi ya dakika chache. Mapenzi ya kweli yapo tena, mioyo iliyovunjika itapona, dunia itabadilika au maumivu yataendelea milele.